Naam, ndugu mpenzi mfuatiliaji wa makala zetu nzuri kabisa za mapenzi, leo tutakuletea tafsiri pana na maana halisi ya mapenzi. Mapenzi ni nini? Mapenzi hupelekea nini? Mapenzi huzalisha nini? Nini kinatokea baada ya mapenzi? Na ni hasara gani zinapatikana kutokana na mapenzi? Mapenzi imetafsiriwa kama upendo wa hisia nzuri ya kuridhisha mwili, kiakili, mihemko na kisaikolojia bila kupoteza shauku. Ni muundo wa kupendeza wa mapenzi na kiambatanisho. Domain ya mapenzi imebaki bila kuguswa kutoka nyakati za kabla ya historia. Upendo ni mchanganyiko wa hisia na vitendo. Upendo vinaonyesha kupenda sana mtu au kitu au vitu. Upendo wa kimapenzi unaweza kusababisha vitu kama vile uchumba, ndoa na ngono. Lakini mtu anaweza pia kuhisi marafiki kama upendo wa platonic au familia. Pia kuna athari za kemikali ndani ya ubongo ambazo zinaweza kusababishwa na aina tofauti za mapenzi. Fahamu kuwa aina za mapenzi ni nyingi sana. Kunaweza kuwa na upendo wa kibinafsi, upendo wa kirafiki kama vile upendo wa Platon, upendo katika mapenzi, upendo kuelekea kwa familia, upendo kuelekea kwa Mungu, upendo kwa kupenda kitu, either apple, mfano chungwa, vitu kama vinywaji kama sharubati na kadhalika. Mara nyingi upendo unaweza kuchanganyikiwa na hisia zingine, kuvutiwa kingono au kimwili. Ni hisia ya tamaa. Tamaa na upendo vinaweza kufikiriwa kuwa tofauti. Urafiki wa kawaida ni aina ya upendo ambayo inaweza kuvurugwa na tamaa na kupelekea kutoelewana. Hivi umejiuliza upendo wa kwanza ni nini? Watu huelezea upendo wa kwanza kama mtu ambaye waliyempenda mwanzo kimapenzi, kama upendo wao wa kwanza. Mfano, katika utunzi wa William Shakespeare wa Romeo na Juliet, Romeo ni upendo wa kwanza kwa Juliet. Wakati huo Juliet akiwa na miaka 13 katika kitabu cha Maria Edgeworth na Belinda. Bwana Vincent anasema mapenzi ya kwanza ni vitu vya kijinga. Mapenzi ni hisia, hivyo tambua yawezekana unayempenda wewe ikawa mapenzi yake hayalingani na upendo wako. Lakini mapenzi ni uamuzi wa mtu kuchagua kuwa naye leo. Usilazimishe ukubaliwe hata kama huna sifa anazotaka yeye. Mapenzi ni faraja. Kama wote mtapendana na kuaminiana, pia kuvumiliana. Mapenzi ni utumwa. Kama unayempenda hana hisia nawe, ila anafanya kupotezea.